Mwanangu, tuachane na tofauti zote ambazo nishakutendea, tuachane na mbengilenge mbingise zote, ndugu yangu. Yule jikishupa inabidi tumdondoshe kwa hali yoyote. Yaani mimi kila nikilala usingizi sipati, naona kabisa kuna kitu hapa duniani sijatimiza, na kitu chenyewe ni cha yule jikishupe. Yule jikishupe yule inabidi adondoke for any time, for any reason. I tell you something true, lazima yule mtu adondoke. Niamini mimi, believe me Vipuli, naomba uniamini Vipuli, yule mtu inabidi adondoke. Haijalishi tutatumia gharama gani, haijalishi nitatoa shilingi ngapi, haijalishi nitauza shamba la bi mkubwa, lakini nataka kibonge aonje ardhi.
Nikuulize swali. Kwani unahitaji yule mchana? Kwani unahitaji yule mchizi anguke?
Yaani mimi ni sini kwambieje Vipuli, mimi kukuelezea situation inayofanya ule demu tumdondoshe. Yaani naona unaweza ukatupa hiyo sigara ukamfuata sasa hivi pale ukamuua, lakini nataka iendelee kuwa siri yangu, ila we nisaidie hiyo kazi, adondoke. Yaani nataka tuende tukazike msiba wake kabisa, yaani kwamba wewe kibonge maelo. Kwa hiyo tofauti tuzitoe, tushirikiane. Sasa hivi nitafanya siri, siwezi kutangaza hata ukinitapeli. Hata sasa hivi hapo ukichukua hela, ukichukua simu, siwezi kumwambia mtu. Nishajua kwamba wanaume siku zote hata ukiibiwa inabidi uwe na haka. Yaani hata ukikutana na mwanamke wako amesaliti, amekusaliti, umemfumania, mwanaume yote ibidi uwe na haka. Usimwambie jirani, huyu mke wangu kaingiza mwanaume, hapo nakuwa sio wanaume. Kuwa na haka.
Wewe aka umekatoa.
Mimi nako sasa hivi. Sasa hivi siwezi kusema chochote, ila niahidi kwamba tutamwangusha.
Siwezi kuahidi kwa sababu nakujua wewe mwenyewe kaka ni jepesi sana. Sasa sikia. Nipe muda nitafanyia kazi.
Ah, sawa, kwa hiyo utadu, yani kuna kitu kitaendelea, si ndio?
Nimekwambia nipe muda nitafanyia kazi.
Muda hapa sina sasa, sijui nikupe nini ili unielewe. Muda hapa sijabeba leo.
Unataka nikuzingue?
Ah.
Sasa mzee mwenzangu, leo nimekuja na bonge la idea kwa ajili ya kumkamata huyo binti yako.
Mkamate binti yangu?
Ndio.
Bwana, sitaki umkamate binti, bora unikamate mimi, unipeleke mimi.
Sasa wewe nikupeleke wapi?
Binti yangu sasa sitaki.
Ah, unaona mambo yako. Sasa wewe nikukamate, wewe nikupeleke wapi sasa? Nikukamate kwa kosa gani?
Iko ndani taratibu.
Sasa mambo gani hayo unaongea? Wewe sema mimi nimekuja hapa kwa njia hii moja tu.
Mbona una nguvu? Yuko ndani, yuko ndani.
Kwa hiyo nikawachukue polisi tuje tumchukue.
Ah, nikamate mimi, usikamate mwanangu, sitaki
Wewe nikupeleke wapi kwa kosa gani wewe? Wewe mbona unamtetea sana binti yako? Eh? Acha kumtetea bwana wewe.
Usiropoke, iko ndani.
Usiropoke vipi wewe unatetea maovu bwana? Wewe vipi wewe mzee wewe unazingua wewe? Ah.
Au sio? Ndalichoba au sio?
Mwenyekiti anataka kupeleke polisi, nikamwambia nipeleke mimi babake.
Mwenyekiti wapi tena? Ushaanza, mimi sio mwenyekiti. Wewe si ndio umeniita mimi nije hapa kwa ajili ya mwanao au?
Unanichochea.
Na kuchochea vipi? Wewe hebu mueleze ulichokuwa unaniambia, ulichoniitia mimi hapa, si umwambie, si huyo hapo. Unamuogopa?
Sikiza pale.
Na.
Kwa sababu bado unalichoba, mimi nikajua hizi mambo ushaacha. Choba ndani.
Mwenyekiti.
Wewe choba ndani, mimi tutamaliza na ndani.
Wewe vipi wewe?
Sasa vipi? Sema wewe. Nisubiri hapa mwenyekiti.
Ah, bwana mimi sio mwenyekiti.
Sasa nimesema nisubiri.
Haya poa. Sasa ngoja watajuana wenyewe huko ndani, ngoja mimi niondoke zangu sasa.
Oya, oya, oya. Wewe mwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti bana wewe. Mwenyekiti ni yule mwingine, sio mimi.
Mwenyekiti nani sasa?
Si yule ndugu yangu ule.
Ndugu yako nani?
Kwani wewe umjui au? Mimi sio mwenyekiti.
Umeroga nini wewe?
Hapo wewe mwanangu kila siku tukikutana ubabe ni kunisearch tu kunisearch tu, mimi leo sina kitu chochote.
Ah, na Msimbazi au sio?
Bwana hiyo hela kuna sehemu nimetumwa bwana, kuna nani inabidi nikanunue.
Sasa sikiliza mwenyekiti. Wewe jembe, sema nini?
Jembe vipi unachukua hela yangu afu unaniambia jembe?
Kimazingira mimi sipendi kufokewa. Nitakuchenjia sasa hivi. Nitakukata mitama sasa hivi, unajua. Kwanza umenikosea afu kwenye himaya yangu unaniletea ubishi, au sio?
Mimi nimekukosea nini sasa?
Au nikuvue nguo hizi uondoke bila nguo.
Sasa unanivuaje sasa, unataka kuniaibisha sasa, mambo gani hayo?
Sasa sikiliza, kausha.
Mimi mazingira ile bado sijala. Hii nimechukua na kuongeza mafegi ili fresh baridi. Niletee hela nyingine ya matumizi.
Sasa ile nilikuwa naenda kununua madaftari ya watoto bana. Hebu basi nipe hata kidogo basi.
Wewe si unalipenda mimi au sio?
Sawa, ndio kukupenda na kupenda, lakini sasa wewe mwenyewe tatizo lako ni mtemi mno.
Oh, tembea. Tembea. Usididie. Wewe baadaye leta hela matumizi.
Juma jicho kapanya. Oya Juma jicho huyo. Akili zake hazipo sawa.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu, wewe una roho gani? We mubaya, kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka nielewe. Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda.
Oya vipi, mbona mzee unaniita afu niambie chochote, shida nini?
Sikiza nikwambie. Mimi nimekuchukua paka kama mke wangu. Tuje hapa tutulie, tuangalie maisha yanasemaje. Unakuja na unaingia kwenye mkumbo, unavuta bange na mwanangu, eh?
Hi? We mzee vipi? Yaani navuta bange na mwanao kimisingi ipi kwa mfano? Oya sikia. Mimi bange nimeanza toka na nyonya kwa mama yangu, sawa? Kwa hiyo tuheshimiane.
Tume. Mtume. Kumbe nimeingia cha kike. Mimi nilikuwa na mtoto mrembo, mzuri, unayetuja kuanza maisha. Na unaokoa. Yule kama mwanao, wewe ndio wa kumkanya yule umfundishe. Wewe tena unakuja unajiunga.
Nini we? Yule mwanangu mimi. Mimi na uwezo wa kuzaa mtoto kama yule. Eh? Mimi na uwezo wa kuzaa mtoto kama yule. Jike lote lile, jitu zima lile. Hmm? Oya wewe. Kaza. Haya ni matunda yako uliyopanda. Vuna.
Una roho gani? We mubaya, kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka nielewe.
Nije umenipata mke wa maana, aje patulie. Kumbe ndo kwanza nimekuta gari kwenye, nimekuta mwanamke sijui chini ya mkorosho.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Baada kokota embe nimekuta korosho. Da! Mungu, Mungu mimi kila kwangu mimi ninachopanda shida, kila ninachopata mimi kwangu mimi maekaeka.
Mimi nikipenda
Kweli ekaeka, kweli ekaeka.
wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Mwanangu shida, huyu mwanamke nilimpata kwanza maisha nayo shida. Sio nitanguke wapi mimi mzee chako? Ah, toba, mpuputu mpuputika.
Nimekoma, yeah, nishapona.
Babeki. Yaani ya mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuchana ukweli, sawa? Wewe ni mtoto mdogo, yaani ile kindagate ndo unaanza wewe.
Sawa mimi
Yaani anga hizi wewe uingii bababake nakwambia uingii hizi anga wewe.
baridi, ndio maana nimekwambia mimi nimekukataa. Yaani nishakukataa. Mimi siwezi kufanya kazi na mchumba kama wewe. Wewe kaa nyumbani, pikia, mhudumie mume wako, hata mume mwenyewe hawezi akakuoa.
Au sio?
Wewe vipi wewe? Unaletea pigo za kisera mimi. Eti naona unajikuta msela mbele yangu mimi. Sikiliza sasa. Mimi nimekuja hapa ubaya ubwela. Sikuchekei, sikuchekeshi yani. Umeelewa? Kwangu mimi wewe mchumba tu. Tena Zuchu nakupiga wewe hapo.
Oh, mwanangu nimekuja na bomu. Wewe! Nisikilize mwanangu, wewe mchumba kama wachumba wengine. Tena wewe nimekustiri kukuacha na hiyo moja hiyo. Pumbavu mmoja wewe, ningekuvua nguo zote shenzi wewe. Siku nyingine sichezi na makima, usije ukacheza cheza vibaya, mimi nakukwangua.